Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani baada mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri chanzo cha ugomvi wa madada Zuchu na bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, na kuzungumza kusema kwamba Zuchu na Juma Lokole bana, huu ugomvi wao ni wa muda mrefu sana, na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Juma Lokole na Zuchu bana wanamgombania bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Ndoa nyingi za bwana mkubwa Diamond, wapenzi wengi wa Diamond, bwana mkubwa Juma Lokole amekuwa akiwaondoa kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo yeye kama vile ndio bi mkubwa, kwa sababu tokea amekuwa kwa bwana mkubwa Diamond hataki kumuona Diamond akiwa na mwanamke mwingine yoyote yule. Ni kauli ambayo alizungumza dada taifa OTHF Marekani baada mzungumzia bidada Mange Kimambi, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Juma Lokole na Diamond wanasupport mapenzi ya jinsia moja, ndio maana wanapendana. Kwa hiyo dhahiri kwamba tusije tukategemea kuona Diamond akiwa na mwanamke mwingine kama Juma Lokole atakuwepo hapo Wasafi. Lakini tu siku ya jana tuliona bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamond bana, alizungumza kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari Tanzania juu ya ugomvi wa madada Zuchu na Juma Lokole kwa kusema ya kwamba ana mpango wa kumwambia babake Diamond ya kwamba amuondoe Juma Lokole hapo Wasafi, kwa sababu yeye ndiye ambaye kichochezi, lakini pia yeye ndiye ambaye anasababisha ugomvi mpaka kufikia hatua mama yake ambaye ni Zuchu kumind. Na hii kauli ya Baba Levo kumuita Diamond babake, lakini pia kumuita Zuchu mama yake ilitokana na yeye mwenyewe kipindi fulani hivi alizungumza kusema kwamba tokea babake na mamake wafe, Diamond pamoja na Zuchu amewafanya kuwa kama babake na mamake. Kwa hiyo nimekuzungumzia hapo mpenzi wa Bio Media kusema kwamba baba na mama, kwa sababu yeye mwenyewe Baba Levo alishakuweka wazi kusema kwamba Diamond na Zuchu ni baba na mama yake, kwa maana kwamba tokea wazazi wake wamekufa, Diamond na Zuchu amewafanya kuwa baba na mama yake. Sasa baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza hayo kusema kwamba ana mpango wa kutengeneza mazingira ya kutaka kumuondoa bwana mkubwa Juma Lokole hapo Wasafi, kwa kwamba Diamond aweze kumfukuza, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, huo ni mfupa mgumu hapo Wasafi. Juma Lokole wataondoka wote, lakini ni ngumu sana Juma Lokole kuondoka bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond kuna ambacho anakipata kutoka Juma Lokole, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania mara kadhaa, na hata hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambacho amekuwa kikianzisha bwana mkubwa Juma Lokole mara kadhaa, kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kusema kwamba sijui ana force mahusiano, sijui ana force ndoa kwa Diamond. Sio kama Diamond asikii, Diamond anasikia sana, na alikuwa na uwezo wa kumwambia Juma Lokole asiweze kuzungumza hayo, lakini Diamond amekaa kimya kuonyesha ni namna gani ambavyo anafurahishwa na kitendo cha Juma Lokole kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Diamond hamtaki Zuchu, ila Zuchu amekuwa akiforce kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kumjibu Baba Levo kutokana na kile ambacho alikizungumza kusema kwamba ana mpango wa kumwambia Diamond amfukuze bwana mkubwa Juma Lokole hapo Wasafi FM, na ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana. Lakini yeye mwenyewe Juma Lokole siku ya juzi bwana alitangaza kwamba jana, kwa maana kwamba siku ya Ijumaa ataacha kazi hapo Wasafi, na siku ya jana kilikuwa ni kipindi chake cha mwisho. Lakini cha kushangaza leo pia tumeona kwenye mashamsham asubuhi tu bwana mkubwa Juma Lokole alikuwepo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba inaonyesha namna gani ambavyo kama vile alizungumza unafiki vya hawezi kuondoka Wasafi FM. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba haya yote yanathibitisha namna gani ambavyo Mange Kimambi kile ambacho amekizungumza mashabiki kumuunga mkono kusema kwamba ni kweli kabisa Juma Lokole na Zuchu bana wanamgombania hapo bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba Juma Lokole ndiye ambaye anataka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond, ukiachana na kile ambacho kimekuwa kielezwa kwa mtandao kijamii kwamba Juma Lokole amekuwa akitumika na familia ya Diamond kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Lakini pia hili ambalo ameliongeza Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki wameliunga mkono kusema kwamba ni kweli kabisa Mange Kimambi, Diamond na Juma Lokole wanasupport mapenzi ya jinsia moja, na ni muda mrefu sana Juma Lokole yupo hapo Wasafi na haitawezekana Juma Lokole kuondoka hapo Wasafi. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa leo bana limeibuka jipya baada ya mwanadada Zuchu bana, ukiachana kile ambacho alikifanya kupitia ukurasa wake Instagram cha kufuta utambulisho wa WCB, ya kwamba kama vile hataki tena kuwa msanii wa WCB, mwanadada Zuchu bana ameamua kumunfollow kabisa bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake Instagram. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Diamond naye pia amejibu mapigo kwa mwanadada Zuchu, naye pia ameamua kumunfollow Zuchu, lakini pia amemblock kabisa huko Instagram. Kwa hiyo dhahiri kwamba hii vita bwana, mwanzo mashabiki walisa kwamba huenda labda ni kiki, lakini kadri siku zinazidi kwenda kama vile inakuwa serious, kwa maana kwamba huenda wila bana kuna Namna ambavyo inaendelea, kwa maana kwamba huenda kweli Diamond amekuwa akimuunga mkono bwana mkubwa Juma Lokole, lakini pia huenda familia ya Diamond kweli imemtuma Juma Lokole aweze kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwa mtandao wa kijamii ili aweze kuondoka kwenye maisha ya Diamond, kwa sababu mamake na Diamond amekuwa akipiga vita sana kumuona Zuchu akiwa kwenye maisha ya Diamond. Tena swala zima la mahusiano, ni bora Zuchu angebaki tu kuwa mfanyakazi wa kawaida, lakini swala la mahusiano mamake na Diamond alipendi kabisa, na tunavyofahamu ya kwamba Juma Lokole na familia ya Diamond ni pete na kidole, kwa maana kwamba Juma Lokole na dadake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, ni mtu na rafiki yake kweli kweli, lakini pia Juma Lokole na mamake na Diamond ni mabesti mno. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii ni kweli kabisa. Ndio maana mwanadada Zuchu ameamua kumind kwa kwamba familia ya Diamond ikiungana na yeye mwenyewe Diamond huenda wamemtengeneza Juma Lokole aweze kumzungumzia vibaya Zuchu, aweze kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Lakini licha ya hizi vuta na kuvuta kwa mtandao wa kijamii, wapo mashabiki ambao hawaamini kwa kusema kwamba timu nzima ya Wasafi wanaifahamu bana, huwa wanatengeneza sana hizi trending ndio iweze kumake headline kwa mtandao wa kijamii. Muda huu ambao amekuwa akitengeneza haya, wapo busy kufuatilia Corona huko Kongo, watu ambao wamenyongwa wengine kupigwa risasi kuliko kufuatilia upumbavu wa Diamond na mwanadada Zuchu, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akiyatengeneza haya ili waweze kutrend, lakini pia wametengeneza haya ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusema kwamba sijui Zuchu anaondoka na labda bwana mkubwa Diamond ni kitu ambacho sidhani kama kinawezekana, kwa sababu Zuchu bana ana mkataba hapo Wasafi, kwa maana kwamba mkataba wake bado haujaisha na ni ngumu sana mtu kuondoka kwenye leko lebo endapo kama mkataba wako haujaisha, labda avunje mkataba hapo Wasafi, na ni kitu ambacho sidhani kama kinawezekana. Sidhani kama Zuchu ana pesa kumlipa Diamond ya kuvunjia mkataba, kwa sababu tuliona kipindi kile Harmonize venye ambavyo ameyumba kuondoka kwenye mikono ya bwana mkubwa Diamond mpaka hayati Magufuli aliingilia kati, ndipo hapo ambapo Diamond yeye alimwachilia bwana mkubwa Harmonize. Lakini pia hata Rayvanny Vanny Boy naye pia tuliona ugumu ambao aliupata kuondoka hapo WCB. Kwa hiyo ni ngumu sana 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 Zuchu kuondoka na maisha ya bwana mkubwa Diamond. Wametengeneza tu ili waweze kutrend kutoka jamii, huenda ikawa labda kuna albamu ambayo inataka kutoka labda ya bwana mkubwa Diamond, au labda kuna nyimbo ambayo inataka kutoka either Zuchu au bwana mkubwa Diamond. Wameamua kutengeneza haya ili waweze kutrend, kwa maana kwamba wote watatu au walau moja, ikiwemo mamake na Diamond, ikiwemo Juma Lokole, ikiwemo Zuchu na huyo Diamond wao. Kwa hiyo hatuwezi kuwafuatilia haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kuonyesha namna gani ambavyo wamechoka na kitendo cha Diamond na Zuchu kutengeneza uongo kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki ambacho umesogezea? Unadhani kwamba hii ni trending au ni kweli Diamond na Zuchu wameingia kwenye ugomvi ambao wameuanzisha bwana mkubwa Juma Lokole? Na unadhani kwamba ni kweli kile ambacho mzungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Juma Lokole na Diamond ni mtu na mpenzi wake, maana kwamba anasupport mapenzi ya jinsia moja? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tusogezea nini ambacho nakiamini. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kana kwa trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andika subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupata update zote za mastaa wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.